Ni katika hafla ya kufuzu kwa mahafali wa kadet katika shule ya mafunzo ya kijeshi ya Lanet, kaunti ya Nakuru.
Sergeant Officer Cadet Chelagat Toroitich.
Rais William Ruto akiongoza hafla hiyo amewataka maafisa wote waliofuzu kuzingatia sana kiapo chao kwa kuwatumikia Wakenya. Maafisa hawa pia wametakiwa kushirikiana na maafisa wengine kutibua tishio lolote ambalo linakabili taifa la Kenya la kiusalama.
Future leaders of our defense forces, you must bear the responsibility of protecting your sovereignty and our collective sovereignty, defending our borders with grace and fortitude, and living up to your oath of office. And dynamism of security challenges in today's globalized and interconnected world demands a robust strategic mindset capable of constantly keeping risk at bay through innovative and proactive approaches.
Kutokana na ukosefu wa usalama ambao umekuwa ukikithiri katika maeneo ya bonde la Ufa, maafisa wa kadet wameshauriwa kushirikiana na maafisa wengine ili kukomesha jinamizi hilo. Rais akisisitiza kuwa jinamizi la ukosefu wa usalama katika bonde la Ufa limesababisha ongezeko la hali ufukara miongoni mwa wakazi eneo hilo.
A significant concern in some parts of the country leads to loss of life and property and perpetuates cycles of poverty, conflict, and instability. As young thinkers, leaders, and commanders, your role must extend beyond mere responding to these challenges to anticipating and preventing them through creative and pragmatic approaches which focus on root causes, leverage technology, foster community engagement, and implement targeted interventions.
Na kwa mara ya kwanza shule ya mafunzo ya kijeshi ya Lanet imepanda cheo na kuwa chuo cha mafunzo ya kijeshi, jambo ambalo litahakikisha kuwa maafisa wa kadet wanafanikiwa kupokea mafunzo ya shahada ya kijeshi.
The transition from the Kenya Military Academy into the National Defence University of Kenya, which will now offer cadets a Bachelor of Science degree in Defense and Security Studies, marking a new chapter in the academic and professional development of our officers.
Zablon Macharia, Undugu TV.